Wengi sana wenye wangetaka kuja kusindikisha ndugu yetu Peru na ndugu zangu kutoka Langas. Mimi nataka niseme tumekuja kusema pole. Pole kwa Peru, familia ya Peru wote, mama wetu wazazi, watoto wa Peru wote, wajukuu wa Peru. Tumekuja kusindikisha huyu Asola. Huyu Peru ni mtu ako na historia mrefu sana. Peru amejaribu kufanya juu chini. Kando na kufanya kazi kwa Prosper, pia alikuwa mwimbaji, pia alikuwa mwanasiasa, pia ameenda mpaka amesimamia kanisani. Mimi nataka niseme tumekuja kusema pole kwa familia ya Peru. Huyu Peru nilimjua kitambo kidogo. Nilijua Peru sio kwa sababu wakati nilisimama siasa, yaani nilijua Peru hapo nyuma kidogo, kwa sababu hiyo town yetu ya Eldoret ni ndogo na watu wengi tunajuana, na ndio nilijua huyu Peru, na nikasema nitatafuta nafasi kuja kumsindikisha kwa sababu Peru pia ni kiongozi. Unajua, wakati niliongea na msichana wake na nikauliza mipango ya mazishi na nikauliza what happened, sikupata kujua Peru wakati alikuwa mgonjwa, kama vile watoto wake wamesema hapa. Ningepata kujua tungesaidiana pamoja, kwa sababu huyu Peru ni mmoja wa watu wako na msimamo. Kuanzia niombe kura 2013, Peru amekuwa supporter wangu mpaka leo wakati ametuacha. Nakumbuka mwisho walikuja nyumbani na team hii siasa ya juzi, na tukapanga na Peru na timu hiyo yote, na akawa ni mzee mwenye ako na msimamo mkubwa sana. Na mimi nataka nishukuru familia ya Peru kwa niaba ya Peru, hata kama ametuacha. Najua mko na changamoto, na hiyo mambo mengine yote mmesema mtaona namna ya kutatua. Hiyo mnasema kuna wenye hawakulipwa Prosper, kuna mambo kadhaa kadhaa, hiyo tutajua na tutaongea, alafu tutatatua hiyo maneno. Huyu Peru amekuwa rafiki ya watu wengi sana, na ukiuliza hata hapa nimeona watu wengi wa Langas wamekuja, na najua watu wengi sana wangekuja, na hata nimeshangaa kupata rafiki yangu mwingine hapa ananiambia kumbe msichana wao pia aliolewa huku na Peru. So nataka niseme kando na Peru kuwa Mluya, huyu ndiye alikuwa Mkenya halisi. Kando na Peru kuwa Mluya, ni Mkenya halisi, kwa sababu ukiona watoto wake wote wameshikana, wameungana. Na niwaambie, ukikosa mali usikose watoto, usikose yote mbili. Huyu Peru ni kiongozi, kwa sababu wakati niliongea na msichana wake akaniambia wako 20 kwao. Unajua mwanaume kuchunga watoto zaidi ya 20 sio kazi rahisi. Kuna wenye wanashindwa hata kuchunga watoto wawili, wanahangaika kweli na hao watoto wawili, lakini huyu Peru amechunga watoto wake 20 na wajukuu wote ni zaidi ya 70. Si ni mtu ni kiongozi jameni? Huyu anaweza pitisha councilor, anaweza pitisha MCA wakikaa vizuri na familia yake. Na ndio tumekuja hapa kuzika huyu Peru. Na umeona historia ya Peru. Alikuwa mwanamuziki akiburudisha watu, lakini amekuja ameenda sijui kanisa gani hapo, sijui ameenda kanisa gani pale, sijui sasa mpaka mwisho amemalizia Anglican. Na akiwa Anglican bado alikuwa amepewa cheo ya kuwa patron. Mimi nataka niambie watoto wa Peru, mkitaka kuishi vizuri, kwanza mpendane vile baba yenu aliwakutanisha. Kwa sababu sijasikia, nimeona hata mtoto mwingine mdogo ameoneshana hapa na hawa mama wetu wamesema watachunga huyo mtoto.
Mimi nilikuwa nataka niambie watoto wa Peru, mshikane, muungane, mchunge wazazi wenu hawa mama wawili wamebaki, mchunge huyo mtoto mwingine na mchunge huyu mama mwenye ametuongelesha hapa. Ametuongelesha na ujasiri kubwa sana, na ametuongelesha huwezi ukajua ako na shida ya macho. Mimi nataka niambie watoto wa Peru, mshikane mkono na mkikubali kuchunga hawa wazazi, Mungu atawafungulia barabara. Ni nyinyi mkubali na mfanye bidii, mfanye kazi. Hii barabara ingine yote ya kupata pesa ya kuchunga wazazi, ukishakubali kwa roho yako, hiyo mambo ingine yote itakuwa sawa. Ndio hawa wazazi wa wenye wamebaki, mama zetu, wapate maisha mzuri. Pia nataka nishukuru sana kanisa ya Anglican kutoka kule Eldoret. Nimeona kwaya mzuri sana hapa. Nimeona vile mmekuja kama team, inamaanisha Peru alikuwa ni mtu wa watu. Unajua mali sio pesa. Mali ni kukaa na watu kwa njia mzuri. Mali ni kujua ndugu yako, sio lazima mwenye ulizaliwa naye. Na ndio hao watu wote wamekuja hapa kwa sababu ya hiyo heshima ya Peru. Nimeona hata jeshi la wokovu wako na bandi nyingine kali sana. Lakini sasa hii bandi yenu si mngetuimbia kama mnasimama ndio tuwaone vizuri. Sasa mnajua tunatafuta hii bandi kwa wapi? Lakini mko na bandi moto sana. Mimi nataka niwashukuru sana. Na sisi zote tuendeni kanisa jameni. Haijalishi unaenda kanisa gani. Unajua mimi nasikianga watu wanakashifu kanisa zingine ati oh sijui kanisa gani, sijui kanisa gani. Huko mbinguni penye tunapigania kwenda, mbinguni ni moja. Kama wewe ni mtu wa Sukuti, kama wewe ni mtu wa gani, kama wewe ni mtu ya Catholic, kama wewe ni mtu ya AIC, kama wewe ni mtu wa jeshi la wokovu, kama wewe ni mtu wa Anglican, tumwamini Mungu na twende kanisani ili tupate barabara mzuri. Nimefurahi sana huyu Peru, hata kama alihangaika akahangaika, afanya muziki wapi, amefanya nini, lakini mwisho amemalizia mahali mzuri sana. Amemalizia kanisani. Na hiyo ndio muhimu sana. Sasa yeye ametutangulia kwenda kuona huko, na mimi najua Peru ni rafiki yangu sana. Kama kuna mahali nagawiwa shamba huko, hata mimi atanishikia huko mbinguni, kwa sababu tumekuwa marafiki. Na niombe watoto wake, nasikia kijana akiniambia wakati alikuwa hospitali aliniulizia. Mimi sikupata kujua, ningepata kujua ningewasaidia venye naweza, ili tungeweza kuokoa maisha yake. Lakini pia tukubali ya kwamba mambo haya yote ni ya Mwenyezi Mungu. Si ni kweli jamani? Na ndio mimi nataka niseme asanteni sana. Asante watu wa Langas. Nimeona watu wa Langas kwa wingi hapa. Nimeona watu wa Langas kwa wingi sana. Nataka niwaambie umoja ni nguvu. Na mkishikana namna hiyo inamaanisha nyinyi na ukabila mmeweka kando. Nataka watu wa Langas wasimame. Watu tu wa Langas penye wako wasimame.